Mungu haangalii sura ile ambayo wewe uko na unanyamaza, unajifanya mpole, unajifanya mzuri.
God does not look at that face that looks so humble.
Lakini Mungu anaangalia nafsi yako.
But God looks at the soul, looks at your life, your ways.
Anaangalia maisha yako, njia zako. Je,
The question is,
parapanda italia,
when the sound shall be heard of the trumpet, shall you receive Jesus in the clouds?
utamlaki Bwana mawinguni? Kwa sababu haitusaidii sana kupoteza wakati kusema nakuja church.
Because it doesn't really help us to lose all the time coming to church.
Muda wako ambao ungeenda ukafanya vitu zako,
Maybe the time you would have spent doing other better things.
lakini uko hapa asema nimekuja kutafuta Mungu, lakini huyo Mungu hayuko ndani yako.
But you are here and you are saying that I've come to seek the Lord. But that God is not in you.
Ni kazi bure.
That is vanity.
Lakini Mungu anatazama mtu.
But God is looking after someone.
Hatazami watu. Hatazami watu.
He doesn't look at the crowd, but he's finding one.
Lakini anatazama mtu. Wewe na Mungu mkoje?
You and God, how are you? What are your relationship?
Haangalii wingi wa miaka mingi kuingia kanisani.
He doesn't look at how many years you've been coming to church, attending services.
Unaweza kuwa uko na miaka 50 kuingia kwa kanisa.
Maybe you've been attending church services for 50 years.
Haangalii jina lako la Ukristo.
He doesn't look at your Christian name.
Haangalii.
He doesn't look at anything.
Haangalii wewe unajua kutabiri sana.
He doesn't look at how you know how to preach or prophesy.
Haangalii unajua kuhubiri sana. Hiyo sio ndo kibali cha kunipeleka mbinguni.
That is not the permit to take you to heaven.
Lakini kibali cha kunyakuliwa ni kuishi maisha mataua, maisha ya kumpendeza Mungu.
But the permit of rapture is to live the holy life, the life of pleasing before God, day after day.
Siku baada ya siku unamlilia Mungu.
You cry to Him.
Mwambie Bwana, nioshe na damu yako, nitakase na damu yako, ili parapanda itakapolia niweze kukulaki.
Tell Him, Abba, wash me and sanctify me with your blood, that when the sound shall be heard, I may receive you in the clouds.